Mbinguni, anataka atubu aende mbinguni. Anafanyaje? Hekima yako sasa, hekima yako inaongea na mtu ananisikia. Hapa siongei na watu wa Bariadi tu, hapa ninaongea na watu wa dunia nzima. Mnanisikia? Vipi utafanyaje hiyo dhambi? Nafikiri itakuwaje? Itakuwaje hiyo dhambi? Hekima ya kimungu. Akaja kutubu kwa mchungaji, akatubu hadharani, akaja kutubu kwa mchungaji. Mimi unaniona hivi na watoto wote sio wame wangu. Tunafanyaje sasa? Okay. Kwa kuwa umetubu, mzigo umetua. Iachie Mungu. Yule mama alipomaliza kutubu tu, baada ya muda mzee aliugua kwa presha kidogo, akafa. Mama akarudi akasema, sasa mume wangu amefariki. Akasema, sikiliza, umeona kilichotokea? Ungemwambia ulikuwa unakufa wewe. Pigie Yesu makofi. Mama akawa huru. Akawa huru. Angemwambia kwamba huyu mtoto sio wako na ni mmoja miaka yote. Yule mzee alikuwa kwanza nyumbani alikuwa na pistol. Alikuwa anamuua, anajiua. Ndio maana huyo baada ya kuungama Mungu akaamua amchukue mwanaume mapema. Huenda siri ingevuja. Akamchukua. Kuna vitu mtakufa na mizigo mizito umeitunza. Katubu. Tubu. Narudia tena, katubu. Hicho unachokificha kitakuwa kabla ya siku zako, na bado watoto wako utawacha kwenye matatizo, maana hiyo dhambi itaendelea kutembea, haitaacha. Haitaacha. Ndicho tunachokisoma hapo. Tubu. Ni mchungaji uko kanisani, unazini na washirika, unafikiri uko salama. Hauko salama, utakufa wewe kabla ya wakati. Maana yake unasema nitaenda kutubu wapi? Kila mmoja akijua nitakuwa mtumishi kweli, watanielewaje? Nakwambia katubu. Katubu, narudia tena, katubu. Utakufa. Mungu atakuaibisha, utaoza kidogo kidogo. Utaenda unaoza mpaka unakuja kufa, umeoza mwili mzima lakini roho haitoki. Katubu. Narudia tena, katubu. Ni mchungaji, narudia tena, unazini na washirika, unawabebesha mimba, unajifanya sio wewe. Nataka nikwambie, tubu. Usipotubu, nakwambia utaanzia kuoza kwenye kinywa, utaanza kunuka, utakwenda unaoza. Hiyo mdomo ndio ulitumia kumdanganya huyo mshirika wako. Utaanza kuoza, utapata kansa ya kinywa, utaenda unaoza, unaoza, hata itachukua miaka 20 unauzaka na roho haitoki mpaka utakapotubu. Unanipata, unanisikia? Na watoto wako ndivyo itakavyokuwa. Hivi ninachokiongea, unanisikia? Nimetumwa kusafisha. Niko hapa, ni mtume, nimetumwa kusafisha anga.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Umeingilia ndoa ya mtu. Mna tabia, unaingilia ndoa ya mtu na unatulia, unaona una amani. Kwanza watoto wako unaingiza kwenye laana, na wewe hutaki kuitumia hiyo. Hata ukimbia uende kanisa gani, usipotubu, nataka nikwambie utakufa mapema. Kitakachokuwa utakijua, kwa sababu sio huyo tu uliyemwingilia, utaenda kwa mwingine. Kuna watu wanasema hivi, amenifanyia nini mimi, atakutana na mwingine, utapewa sumu, utakufa kabla ya katubu. Naleta nyimbo za wasanii. Mmoja anaimba anasema wanaume siku hizi ni kushare. Nataka nikwambie, we kashare. Si wanaume ni kushare, kashare. Si unapingana na Mungu, we kashare tu. Siku zako za kuishi ni kiduchu, na laana itatembea na wewe na uzazi wako wote. Kashare.
Bwana wabariki. Najua maneno haya ni mazuri, pengine huenda unayachukia, lakini nataka nikwambie, nimejivua, nimejiosha. Sitahukumiwa kwa mambo unayofanya. Nimekwambia kweli ili upate kuwa huru. Amen.